Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka.
Mkuu wa wilaya Masasi Lauteri John Kanoni tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2024 amefanikiwa kuzungumza na vyombo vya habari. Kubwa zaidi ni kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11 ya mwaka 2024. Na katika taarifa yake, mkuu wa wilaya Masasi amefanikiwa kuelezea namna ambavyo kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Masasi imejipanga kuhakikisha uchaguzi unafanyika salama na kwa haki, huku akitoa hamasa kwa wananchi kwenda kushiriki kupiga kura na kuchagua viongozi ambao wanaamini wataenda kuwaongoza katika ngazi ya serikali za mitaa. Na mwisho kabisa, mkuu wa wilaya Masasi alipata nafasi ya kuainisha vituo vitakavyotumika katika kupiga kura. Kwa halmashauri ya wilaya Masasi kuna takriban vituo 893 na kwa upande wa halmashauri ya mji wa Masasi kuna vituo 21 ambapo jumla kuu ya vituo vyote 1112. Kubwa zaidi ni kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Na moja kwa moja kwa sasa tupate nafasi ya kwenda kumsikiliza mkuu wa wilaya Masasi akifanikiwa kuzungumza na waandishi wa habari.
Kwanza nianze kutoa kitakwimu kwa wilaya yetu ya Masasi ambayo ina halmashauri mbili, halmashauri ya mji wa Masasi na halmashauri ya wilaya ya Masasi. Tuna jumla ya vituo 1112 ambavyo vitatumika kesho kwa ajili ya wananchi kupigia kura kuwachagua viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa. Kwa halmashauri ya wilaya ya Masasi tuna vituo 893 na halmashauri ya mji wa Masasi tuna vituo 219 na hivyo kufanya jumla ya vituo 1112. Hivyo ndio vituo vitakavyotumika kupigia kura. Ni tofauti na vile vituo ambavyo wananchi walijiandikisha. Kuna ongezeko la vituo baada ya idadi kuwa kubwa ya wananchi waliojiandikisha. Maximum kituo kimoja kinatakiwa kuwa na watu 250 ili kuwarahisishia muda wa kupiga kura wamalize mapema. Sasa unakuta vituo vingine vina wananchi waliojiandikisha 700, kwa hiyo vimegawanywa na ndio maana vinaleta hiyo jumla vituo 1112. Lakini bei yake ni matarajio ya wananchi ambao tunatarajia kesho watajitokeza kupiga kura, nao wamegawanyika kihalmashauri. Kwa halmashauri ya wilaya ya Masasi jumla ya wananchi 170,332 walijiandikisha kwenye zoezi lile la uandikishaji wa wapiga kura kwenye daftari la makazi. Na kwa halmashauri ya wilaya Masasi ilikuwa ni asilimia 85 ya waliojitokeza kulinganisha na maakisio ya watu 198,000. Kwa hiyo tulipata wananchi wapiga kura 170,332 wenye sifa. Kwa halmashauri ya mji wa Masasi wananchi walioandikishwa ambao kwenye orodha ni 84,627, na hii ni sawasawa na asilimia 96. Matarajio ilikuwa kuandikisha wananchi 89,446. Kwa hiyo wananchi walijitokeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye kujiandikisha, ambao wastani kiwilaya tupo karibu asilimia 91. Kwa maana ya uchaguzi kesho tarehe 27, na waomba wana Masasi wajitokeze kwa wingi kwenda kuwachagua viongozi. Na vituo vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi kwa mujibu wa kanuni zinazoendesha uchaguzi huu. Vituo vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi. Kwa hiyo mwananchi anaweza akawahi kabla ya saa 2 akapanga foleni, na Vituo vyote vina ulinzi wa askari. Tumeimarisha ulinzi, kila kituo kuna askari, na askari hawa wametokana na jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, wenzetu wa TAWA, jeshi la mgambo na jeshi la zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi wote, wanakaribishwa kabisa wafike kwenye vituo vya uchaguzi. Kuna ulinzi wa kutosha na hakuna mwananchi atakayebugudhiwa kwa sababu ulinzi upo. Na kazi ya walinzi hawa ni kulinda tu amani na utulivu kwenye eneo la kupigia kura, kusitokee rabsha zozote. Lakini kwenye vituo vya kupigia kura tumetengeneza utaratibu kwa watu wenye mahitaji maalum ili wasisumbuke. Kwa mfano, wazee, walemavu, wajawazito na wote wale ambao wagonjwa wana matatizo, changamoto mbalimbali, hawatakuwa na haja ya kupanga foleni. Kutakuwa waelekezaji kila kwenye kituo. Atakapofika mzee, mama mjamzito, mlemavu, watapiga kura mara moja na kuondoka kwenye vituo. Vituo vitafungwa saa 10 kamili jioni ili kupisha zoezi la kuhesabu kura. Na kwa hiyo ukifika saa 10 na dakika 1 utakuwa umechelewa mwana Masasi, hutapata nafasi ya kupiga kura. Na mara baada ya kufika saa 10 kamili, askari watakao kuwepo atasimama nyuma ya yule mwananchi aliyefika wa mwisho, na wale watakao kuja baada ya hapo hawataruhusiwa. Kwa hiyo nitoe rai wananchi tujitokeze kwa wingi, tuzingatie muda, tutimize haki yetu ya kikatiba. Na nawasihi wana Masasi, baada ya kupiga kura tunakushauri uondoke, kasubiria matokeo nyumbani. Ama kama utaona basi kuna haja unataka kusubiria matokeo hayo, kuna eneo litakuwa limeelekezwa mita 100 kutoka kituo cha kupigia kura. Kasimame hapo, subiria mpaka matokeo yatakapotoka. Jingine la msingi kwa kesho, haturuhusiwi kuvaa sare zetu. Ziko sare za vyama mbalimbali. Sare za vyama mbalimbali hazitaruhusiwa kwa kesho. Kesho sio siku ya kampeni tena. Kesho ni siku ya kupiga kura. Kampeni mwisho wake ni leo tarehe 26 mwezi wa 11 2024 saa 12 jioni. Kwa hiyo shime shime, wananchi tujitokeze kwa wingi tukawachague viongozi wetu.